Zima.
Umependeza.
Asante za kwenu.
Fresh, naona kivazi cha kwetu kwetu.
Yes, cha kwetu kwetu.
Sawa, zungumzia mwaliko wa leo wa TBC ambao umekupa kuja hapa.
Kwanza kabisa I'm very privileged kuwepo part of this, na it's a good thing kwamba TBC wameweza kufanya kitu kikubwa kama hichi, kwa sababu for a very long time wasanii tulikuwa tunahisi kwamba kuna mipaka, kuna nini ya kuja TBC, lakini right now wamefungua platforms kwa wasanii. Kwa hiyo sasa hivi tunaweza tukaja kuanza kuuza kazi zetu hapa, wanaweza kuanza kuzichukua and so many contents as a whole, so it's a good thing to be part of this, kwa sababu na mimi pia ni miongoni wa wadau wa wasanii.
Yes, sawa. Wamezungumzia pia kuhusiana na tuzo. Unajisikiaje kuona wamezikumbuka tuzo kama TBC? Hasa tunafahamu ni media kubwa sana Tanzania nzima.
Of course ni kitu ambacho walikuwa nadhani walikuwa wanatakiwa kufanya muda mrefu, kwa sababu TBC ndo nyumbani. Kwa hiyo swala la tuzo mimi kwangu mimi pia nalichukulia kwa ukubwa sana. So I think tasnia in, I mean, industry ya entertainment as a whole inakuwa, kwa sababu just juzi tumeona tuzo za mziki and right now tutakuwa tuna tuzo za movies. So yeah, nadhani changamoto itakuwa ni kubwa and tutapata challenges na kazi zitakuwa ni nyingi zaidi. Yeah.
Uwepo wa TBC kwa Wema Sepetu unajivunia nini?
Kwanza najivunia the fact that niko msanii, so I'm part of it. Kwa hiyo nisingekuwa ni msanii wa kuigiza, nisingekuwa leo na furaha ya kuwa part of hii platform ambayo iko out there. So uwepo wangu mimi, what I promise ni kwamba wategemee kazi zangu nyingi and tutaendelea kufanya kazi bega kwa bega. So yeah, I think it's going to be a good thing. Jamani, nawahi maana naona kule.
Cha mwisho nataka uzungumzie namna ambavyo Royal Tour imepokelewa.
Yeah.
Ulijitahidi kutembea kwa miguu kuitangaza vile uwezavyo.
Yes.
Wa nini cha kuzungumzia mpaka sasa hivi?
Kwanza hongera sana kwa mama kwa kufanya kitu kikubwa. Watu wasione kwamba it was a waste of time. Mimi naamini kwamba that's going to be ni itakuwa ni naweza kusema ni platform kwenye masuala ya utalii, na sio tu utalii. Mimi I'm so happy that mama naye kaingia site, ameweza kujua how it's like, unajua the challenges we go through, kwa sababu alikuwa anasema kwamba alikuwa anaambiwa afanye kitu zaidi ya mara 10, and so now she knows how it is. So I'm happy and through it all pia ameweza ku have fun, and she needed that and we also need that, kujitangaza as a country, and mama tayari ameshafanya, so tunaendelea kusema anaupiga mwingi. Kwa hiyo tunavyosema anaupiga mwingi, watu wasione tu kwamba tunasema just because of, so it is true, mama anaupiga mwingi. Kwa hiyo hongera sana kwake. Yeah.
Okay, Wema, kwa kumalizia
Naomba niwahi, naomba nionekane tu hata kwa Steve, maana kashani yani atakuwa ameshakasirika.
kidogo, dakika moja tu.
Nimechelewa jamani.